Okay, habari ya, kwa majina ni Dr. Ridhiwan, ni mshauri wa afya kwa changamoto zozote zile kwa upande wa mwanamke na mwanaume. Lakini kwa siku ya leo nitaelezea maana halisi ya mzunguko wa hedhi. Kuna wanawake wengi wanachanganya kati ya siku za hedhi na mzunguko wa hedhi. Ukimuuliza mzunguko wako wa hedhi ni wa siku ngapi, atakwambia ni wa siku 3, siku 4, siku 5. Kumbe si hivyo. Mzunguko wa hedhi ni ule mzunguko ambao unaanza period mpaka utakapokuja kuanza period nyingine, utahesabu interval ni siku ngapi. Na siku za hedhi ni kile kipindi cha siku 3, siku 4 mpaka siku 7 ambacho mwanamke anakuwa anatokwa na damu za hedhi. Kwa mfano, ukiuliza mzunguko wako wa hedhi ni wa siku ngapi? Let's say leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 umeanza period. Umeanza period tarehe 10 ya mwezi wa 9, lakini tarehe 8 ya mwezi wa 7, tarehe 7 ya mwezi wa 10 ukaja tena ukaingia period. Sasa utahesabu vipi siku zako za hedhi? Tarehe ambayo ulianza hedhi ambayo ni tarehe 10 mpaka ile nyingine iliyokuja kuanza tarehe 7, utahesabu siku moja kabla ya hii siku ya hedhi mpya iliyoanza, ndio utajua mzunguko wako wa hedhi ni wa siku ngapi. Tukianza hapa ni siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, ya 11, ya 12, ya 13, ya 14, ya 15, ya 16, ya 17, ya 18, ya 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Hivyo basi, kumbe mzunguko wako wa hedhi ni siku 28. Natumaini hapo kila mmoja atakuwa ameshaelewa kuhusiana na mzunguko wa hedhi na jinsi ya kuhesabu mzunguko wake wa hedhi na siku ngapi. Kuna ambao wanakwenda mzunguko wa siku 21, 26, 28, 31, 35. Hesabu mzunguko wako wa hedhi kwa hizo tarehe za period utakayoanza mpaka hiyo utakuja kuanza, basi siku moja kabla yake ndio utajua jumla mzunguko wako wa hedhi ni wa siku ngapi. Usisahau kutembelea katika akaunti yetu ya TikTok ni dr_ridhiwan, akaunti yetu ya Instagram ni dr_ridhiwan, Facebook ni dr_ridhiwan, na vivyo kwa mawasiliano ya simu ni 0653972890. Utanipata vile vile WhatsApp kwa hiyo hiyo namba. Asanteni sana, karibuni sana.